Wa kulaumiwa ni injinia tukifungwa mchezo huu. Ila yote kwa yote simtupie lawama mchezaji, kocha. Haya majukumu yote anabeba injinia kwa sababu tumetoka kufungwa, tunamfukuza kocha wakati mbaya, tunapata timu kubwa. Maana tunapo kwenye mashindano ya klabu bingwa, kocha hajapata mechi yoyote ya ushindani. Okay, unamfukuza kocha, tunaleta kocha mwingine. Kipindi hicho tayari ujue watu washatutonesha. Simba na Yanga tutabaki kuwa watani wa jadi kwenye mechi zetu mbili za Simba na Yanga. Tunapotokea kwenye mechi za kimataifa inatakiwa letu liwe hilo moja. Maanake tulioneshane ushirikiano kabisa, ni kindaki ndaki.
Mwana Yanga huyo unaongea, au kwa sababu mchezo wenu unatangulia
Mchezo wetu unatangulia, na mimi mechi yao inayofuata hiyo ya kesho kutwa nitawasapoti pia.
utashangilia?
Sipendi sana kuvaa jezi ya Simba. Sipendelei sana, lakini kwenye mechi hii nitavaa jezi, nachukua mpya ya klabu bingwa ya Simba.
Zamani
Ninapokaa pale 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 wataikuta jezi yao.
Mimi naenda naye huyo. Tunakaa pale kesho. Mimi jezi siwezi kuvaa. Mimi lazima niseme ukweli, hao bwana wamezoea kufichana fichana mambo ya engineer haya. Anaifanya rafiki yangu kumbe sio rafiki yangu. Kwa wamezoea. Mimi jezi sivai. Ila kesho uwanjani nitaenda. Kwenye oyoyo tuko wote. Ila wakifungwa sipo nao. Usitaje Mangungu. Hebu taja watu wenye akili zao kwanza.
Mangungu hana, umeona?
Mtaje.
Maana Mangungu hana akili.
Hebu mtaje kwanza. Mimi siwezi kuweka vitu na mimi siwezi bwana wewe huyu
Mangungu, umeona bwana mkubwa? Umeona? Maana hapo sasa injinia na Mangungu, maana yake unamjua injinia nani? Sasa hivi anakuambia taja watu wenye akili zao, maana yake Mangungu hana akili.
sasa wewe katika watu wenye akili zao taja, mbona mnataka kusema, hebu mtaje mwingine.
Mangungu. Umeona sasa?
bwana, hii ni Like Media, karibu sana tuweze kupiga story na mashabiki wadau wa soka la Tanzania. Hapa niko na shabiki wa Yanga Kindaki Kindaki, unaweza kumuita hivyo, mwite Koba. Jamani, niko naye hapa niweze kuzungumza naye bwana, kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Yanga na Al Hilal Omdurman. Mchezo utakaopigwa dimba la Mkapa pale. Niko naye hapa niweze kuzungumza, nione mawazo yake kama shabiki, yeye anasemaje, ni mchezo utakuwa na aina gani, lakini yeye mwenyewe amejiandaa. Ukiangalia rekodi ya timu ya Al Hilal ni timu kubwa ambayo imeshinda michezo mingi sana kwenye ligi ya mabingwa na imefika hatua kubwa sana, hasa kwa fainali mara mbili, nusu fainali mara tano, robo fainali mara mbili, kwenye makundi ndio usiseme nako ni mara nyingi sana. Lakini niko naye hapa Koba tuweze kuzungumza naye. Bwana, mambo vipi?
Bwana safi, bwana habari yako bwana mwandishi?
Uko vizuri?
Bwana namshukuru Mungu tunapumua.
Pressure kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Al Hilal ya Sudani, unaionaje kwako, ikoje?
Pressure ipo kati kwa kati. Pressure ni kubwa kimchezo kwa sababu tunacheza na timu kubwa. Tunacheza na timu kubwa ambayo imeshafika fainali mara mbili, klabu bingwa imeshika nusu fainali kama sikosei mara tano, klabu bingwa. Sisi wakati level hiyo bado hatujafika. Tumecheza fainali kombe la shirikisho, tumeingia robo mara moja. Kwa hiyo tunacheza na timu kubwa, pressure lazima iwe juu kwa sababu lazima tuingie kwa hofu, kwa sababu timu tunayocheza nao ni wazoefu wa kombe hilo. Na ukizingatia tumetoka kujeruhiwa mechi mbili mfululizo, tumepigwa na Azam, tukapigwa na Tabora. Kwa hapa tulipo tuna maumivu. Yaani hapa tulipo tuna maumivu. Sasa tunaita tukaingia kwa hofu yasije yakatokea yale ya Tabora. Kwa hiyo tunacheza na timu kubwa, hofu ni kubwa. Hatuwezi kusema hatuingii kwa hofu. Timu hii ya hofu ni kubwa kwa sababu tumetoka kufungwa mara mbili mfululizo.
Hapo mna kocha mpya,
Alafu tuna kocha mpya, tumemfukuza kocha kipindi kibaya. Kipindi ni kibaya, yani kipindi ni kibaya kiukweli, kusema ukweli. Sasa hayo yapo nje ya pazia kwa sababu sisi tunaweza tukaona ili uongozi kumbe na timu hawaishi hivyo tunavyofikiria sisi. Lakini tempa ni kubwa, kocha atakuwa na tempa kubwa kwa sababu wachezaji ndo kwanza yupo nao sasa hivi, hajapata hata mechi moja ambayo ya ushindani. Hatimaye mechi yake ya kwanza ya ushindani tunacheza na timu Al Hilal ambayo kiukweli tempa ni kubwa, tempa ni kubwa. Ila yote kwa yote tuachane na yote, twendeni uwanjani. Mungu yupo, kikubwa dua tu. Mashindano ya kimataifa huaga hayana, yaani usije ukategemea hicho mtu anachotegemea kuingia timu kubwa, yoyote anashinda. Kwa hiyo tunacheza na timu kubwa, kikubwa tunaiheshimu, tukutane uwanjani.
ni kama mmecheza kamari hivi.
Kamari tunaweza kucheza kamari. Mechi yoyote, mchezo wa mpira ni mchezo wa kamari kwa sababu hakuna anayeingia na matokeo, matokeo unayapata uwanjani. Kwa yote kwa yote, twendeni uwanjani.
Tuachane na yaliyopita, yamepita, lakini tukifungwa unaweza ukamtupia lawama, tusimtupie lawama mchezaji, kocha. Haya majukumu yote anabeba injinia, kwa sababu tumetoka kufungwa, tunamfukuza kocha wakati mbaya, tunapata timu kubwa. Maana tunapo kwenye mashindano ya klabu bingwa, kocha hajapata mechi yoyote ya ushindani. Okay, unamfukuza kocha, tunaleta kocha mwingine. Kipindi hicho tayari ujue watu washatutonesha. Tumepigwa na Azam, huyu mwingine kaja kugonga pale pale tulikotoneshwa kidonda. Yaani maana kaja kutonesha kidonda. Kwa hiyo tempa lazima iwe kubwa. Kocha mwenyewe lazima awe na tempa kwenye mchezo huu.
Umesema wa kulaumiwa ni nani?
Wa kulaumiwa ni injinia tukifungwa mchezo huu. Ila yote kwa yote tuachane nayo, tugange nayo kuja, kwa sababu ni uongozi ndio unaokaa na timu karibu. Kwa hatuwezi kujua ndani kilichokuwa ndani ni nini. Lakini kwa mimi, kwa akili yangu au kwa upeo wangu wa akili, ni wakati mbaya sana tumemfukuza kocha Gamondi.
Kwa hiyo hapo ni kama mtego hivi kwamba mkipasuka tu injinia ndo sababu kubwa.
Unaweza ukamtupia lawama injinia kiukweli, unaweza ukamtupia injinia lawama. Ila yote kwa yote hatuwezi kujua kilichokuwa ndani. Akishinda tutampa pongezi kwa alichokifanya, uendeka, kwa sababu yeye yupo kwenye kamati kuu, yeye ndo rais wa timu na yeye ndo kiongozi wa timu. Kwa hiyo vyote vipo chini yake. Tukifungwa lawama kwa injinia, tukishinda pongezi kwa injinia.
Kwa hiyo ulikuwa unamuona kama Gamondi pengine angewapeleka kwenye kile ambacho mlikuwa mnakizungumza kwamba mngeenda pengine hata fainali hata kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Inawezekana isiwezekane, kwa sababu ni mchezo wa mpira. Maanake ukisema tunaenda kuchukua ubingwa wakati hujacheza mechi hiyo, sasa tutakuwa tuna, yaani maanake tunadanganyana, utakuwa ushabiki wa maandazi. Huwezi kusema unaenda kuchukua ubingwa mechi hujacheza.
Sasa si matarajio kuona kikosi chako kiko bora kama ambavyo Al Hilal, Al Ahly ambavyo wao wanajitapa kwamba wao wanaweza kuchukua bingwa hata kama hajacheza, sababu kikosi chao nakijua.
Ile klabu bingwa haina udogo, klabu bingwa haina ukubwa. Mdogo anaweza akafanya makubwa na mkubwa anaweza akafanya madogo. Ndio maana ikaitwa klabu bingwa. Yaani usiingie na matokeo yako. Huwezi kusema unaingia unaenda kuchukua fainali wakati hata nusu hujawahi kufika klabu bingwa. Unacheza na mtu ambaye kashaingia fainali mara mbili, kacheza nusu fainali mara tano. Maana yake inaonyesha kabisa huyu ni mkubwa kuzidi Yanga. Maana yake profile lao ni kubwa kuliko Yanga. Lakini mchezo wa mpira una maajabu yake uwanjani. Kwa hiyo mimi ninachoshauri, tuachane na yaliyopita, tumefungwa sijui nini. Tuachane nayo. Kikubwa tukajaze uwanja, tuwaonyeshe sisi wakina nani, dakika tuna kikosi kizuri, mashabiki wazuri, kiongozi bomba kabisa chini ya Engineer Hersi pamoja na kamati zake. Kikubwa tuna kamati nzuri, timu nzuri. Sijajua tulifeli wapi. Hayo yote sasa hayo manake engineer aliyaona, ndio maana akamfukuza kocha. Kwa hiyo tusipeleke lawama upande mmoja, twende ni uwanjani tukajaze uwanja. Ila kikubwa ninachoshauri mashabiki, huwezi kuvaa jezi ya Yanga ukiwa Dar es Salaam. Vaa jezi ya Yanga ukiwa uwanjani Dar es Salaam. Vaa jezi twende, Hatutaki wazurulaji kwenye timu yetu.
Hutaki wazurulaji.
Vaa jezi ukiwa uwanjani. Vaa jezi twende tukahamasishe timu yetu, twende tukashangilie timu yetu. Ile ndio timu yetu. Huwezi kupata tempa kwa sababu ya mechi mbili. Watu wanafungwa Ulaya kwa mechi mbili tatu mfululizo, lakini anakuja kuwa bingwa. Hayo yote matokeo ya uwanjani, mchezo wa mpira, hivyo ndivyo ulivyo. Tuisapoti timu yetu, dua nyingi, twendeni uwanjani. Na tukikukuta unazurura umevaa jezi ya Yanga Dar es Salaam, yaani utakuwa umeikosea heshima nchi. Utakuwa umeikosea heshima nchi. Unavaa jezi ya Yanga, twende uwanjani. Tujitokeze uwanjani. Hicho ndo kikubwa, tukaisapoti timu yetu.
Khalid Aucho, Mzize, naonekana hawatakuwepo uwanjani kwa taarifa za chini chini kwamba ni majeruhi. Itakuwaje sasa hapo?
Kocha yeye ndo anakaa na wachezaji, anajua mbadala wa Aucho nani, mbadala wa Mzize nani. Yote kwa yote tumwachie kocha. Kikubwa itakuwa pigo kwa Aucho katikati. Yaani Aucho na hawa wengine waliokuwepo mbadala wa Aucho, kusema ukweli ni pigo, lakini haina jinsi. Wachezaji wote ni wa kwetu. Tumesajili wachezaji ili wasaidiane. Kwa maana hata huyo atayepewa dhamana ya Aucho basi atakuwa anaipambania nembo ya Young Africans.
Kwa hiyo uogope Aziz Ki, Aucho pamoja na Mzize. Uone msaada wao, pengine mtakuwa mko dhoofu bila kuwepo na watu kwenye huo mchezo. Unaona kama kawaida, na kocha mwenyewe ni mgeni ambaye inawezekana hajawajua vizuri hata kuwatumia wachezaji.
Ni pigo.
Ni pigo kwa Aucho kama hatakuwepo uwanjani, lakini tumeshashinda sisi mechi ambayo Aucho hayupo, tushashinda mechi Aziz Ki yupo benchi, hayupo kabisa kwenye mchezo. Kwa yote kwa yote, twendeni uwanjani. Mimi kikubwa nakwambia kabisa, twende uwanjani. Matumaini yapo, tupo nyumbani kwetu.
Mzize hujamzungumzia.
Mzize mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri pia ni pigo kama hatakuwepo kwenye huo mchezo. Lakini yote kwa yote wachezaji tunao wengi. Wachezaji tunao wengi na imani tuna ingizo jipya la kocha. Yeyote atapambania namba ili mradi kuonyesha uwezo wake ili apate namba kwa kikosi cha kwanza.
Al Hilal waliosha kuwapasua kipindi cha nyuma na sasa hivi anakuja tena wakiwa na ndoto nzuri ambazo isha kuziota hapo zamani. Nafikiri kupindua kwa maana ya kuwapasua kisasi kwa kisasi, inawezekana mnanye mkalipiza kisasi
Inawezekana na sisi tukishaweka nia ya kisasi, alo hajawahi kuchomoka mtu kwenye nia yetu sisi ya kisasi. Tunaposema bwana ni mechi ya kisasi, maana hata wachezaji wanajua bwana hii mechi ya kisasi. Hajawahi kutoka mtu salama kwenye hilo. Tunaposema Yanga bwana hii ni mechi ya kisasi, hajawahi kutoka mtu salama kwenye mechi ya kisasi. Yote kwa yote, dua nyingi, twendeni uwanjani. Tujitokeze uwanjani. Mimi kikubwa kilio changu, tujitokeze uwanjani. Tusiwe wavivu kushangilia hizi timu. Hii ndio timu yetu na hili ndio taifa letu. Tumetoka kufuzu mechi ya AFCON. Tunamshukuru Mungu, tumeenda AFCON kama taifa.
kama taifa.
Sasa hivi zinakuja mechi za kimataifa. Hizi nazo sasa tukishafikia wote bwana tatu, tumeenda robo hatua ya kwanza. Tumefuzu, tumeenda fainali timu mbili. Uoni kama tunatengeza nchi yetu, tunaitangazia jina kubwa kwenye mchezo wa mipira. Maanake tujitokeze uwanjani, uwe mwana Simba uwe mwana Yanga, tuachane na ushabiki ambao hauna mantiki kwenye nchi. Tunaposema taifa tunacheza, maanake timu ya taifa ya kwetu Simba na Yanga tutabaki kuwa watani wa jadi kwenye mechi zetu mbili za Simba na Yanga. Tunapotokea kwenye mechi za kimataifa inatakiwa letu liwe hilo moja. Maanake tulioneshane ushirikiano kabisa, ni kindaki ndaki.
Mwana Yanga huyo unaongea, au kwa sababu mchezo wenu unatangulia
Mchezo wetu unatangulia, na mimi mechi yao inayofuata hiyo ya kesho kutwa nitawasapoti pia.
utashangilia?
Na ikiwezekana kama kuna jezi ya Simba kwa muda huo nitaivaa kwa mechi hiyo. Maanake pale unapocheza tu nikimaliza pepe taifa tunaivua na iacha pepe kwenye kiti, nitakuwa nimewasapoti kwa hapo natoka zangu.
Kwa unahamasisha wana Simba nao waanze kuvaa jezi ya Yanga,
Kabisa. Vaa jezi ukiona bana inakukisina kukera jezi ya Yanga, ivae tu kwa muda ule upo uwanjani unaivaa tu, ukitoka pale iache pale pale kwenye kiti.
alafu nashangilia Pacome si na nani, kama utashangilia si nani na nani, Ateba.
We shangilia tu. Si kama tulivyokuwa kwenye timu ya taifa, wote tulikuwa letu hilo moja, mwejezi ya Simba moja, mwejezi ya Yanga moja. Yaani hata kama manake nakukera basi hata hiyo jezi ya Simba hiyo wewe ivae tu, lakini sasa shangilia. Njoo tusapoti.
Wana Simba wanakusikia.
Wanisikie kabisa, ni watu support, tuwasupport, tusapotiane.
Mwana Simba huyo.
Kabisa.
Oh, umemsikia?
Mwache uje kutapatapa, uje mtu akiwa anatapatapa bwana, unamwacha anatapatapa.
Akaongea pointi lakini
Mimi nimemsikia ndo anatapatapa. Kwa hii mechi ya kwake tutaenda kumsindikiza. Ujue huyu anaongea vitu vingi, anaenda mbele, anarudi nyuma. Sisi tunachomuomba ashinde kwa hii mechi za nyumbani. Alafu sisi tuko shirikisho, yeye yuko klabu bingwa. Yeye bingwa aende acheze na mabingwa wenzao. Sawa, sisi tuko shirikisho, tutacheza na shirikisho wenzetu. Kwa sasa hivi yeye anatakiwa akue. Yaani anatakiwa kwenye mambo ya mpira utakuwa kuna kipindi unakuwa ukue. Umeona? Unatakiwa ukue. Sasa hapo ndo atakuwa ajue kwamba yale kipindi sio kumpokea nani, kumpokea nani, kumpokea nani alikuwa hayafai. Yale nilikuwa ni utoto. Kwa hiyo ndugu yangu sasa hivi kwa kuwa amekuwa.
anasema nenda kwa
Mimi jezi siwezi kuvaa.
yeye anavaa ya Simba.
Yeye sasa moyo wake. Mimi bwana bora kisu kipite kooni lakini sio kuvaa jezi ya Yanga. Hata. Yaani bora yani uchukue kisu tu uchinje tumalize shughuli. Mimi nitakwenda. Oyo, maana mimi nitakuwa naenda na oyo mbili. Tukishinda oyo oyo oyo, lakini tukifungwa ndio inavyokuwa.
Unaanza kuwazoza pale pale.
Pale pale. Sasa mimi sio kama engineer kumgeuka kocha wao yule. Maana engineer walichokifanya sio kitu kizuri. Kwa kocha wao ondoka. Wamempelekea kocha mazoezini, wanafanya ndugu yao huyu bwana ndugu yetu amekuja kuangalia tu mazoezi, kumbe ndio kocha wao anamsubiria ateleze tu wamtimue. Maana ni unafiki. Mimi unafiki wangu pale pale uwanjani. Akishinda tuko wote kwenye Kigoma tunakwenda. Lakini akitoka tu pale pale.
Unaanza kumnanga. Oh, umemsikia?
Vitatange, vitatange. Yaani design hiyo mtu anaitwa kitatange.
Msimamo wako uko pale pale au jezi utavaa?
Msimamo wangu uko pale pale. Msimamo wangu mimi uko pale pale. Sipendi sana kuvaa jezi ya Simba. Sipendelei sana.
Lakini kwenye mechi hii nitavaa jezi, mpira unapoisha pale pale jezi yao nimeiacha kwenye kiti. Wanitafute ninapokaa kwenye mechi yao, jezi yao wataikuta kwenye kiti.
Yaani unanunua mpya au unachukua zamani?
Nachukua mpya ya klabu bingwa ya Simba. Ninapokaa pale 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 wataikuta jezi yao.
Mimi nitakwenda
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
naye huyu. Na mambo yakiwa mazuri hapa kuna miseti naipanga hapa. Mambo yakiwa mazuri kesho tutakwenda wote. Nataka nikae na siti moja na huyu bwana.
Na nimekuona na mnoti hapo.
Kwa na urekebisha.
Upo wapi mnoti? Hebu onyesha.
Upo, unajua nimeshikilia upo.
Ulikuwa umeshikilia.
Kwa nafanya kitu mambo yakiwa naenda naye huyo. Tunakaa pale kesho. Mimi jezi siwezi kuvaa. Mimi lazima niseme ukweli, hao bwana wamezoea kufichana fichana mambo ya engineer haya. Anaifanya rafiki yangu kumbe sio rafiki yangu. Kwa wamezoea. Mimi jezi sivai. Ila kesho uwanjani nitaenda. Kwenye oyoyo tuko wote. Ila wakifungwa sipo nao. Si haya mazoea mimi siyawezi. Maumivu yale nishaanza kupona, kwa hiyo siyawezi. Na kesho kutwa sasa tutakwenda wote, tutaenda wote. Tutakaa tena pale pale. Aone mziki watu wanavyocheza. Yaani kama mwenyewe anajua. Mimi yale maumivu nishaanza kupona. Yeye yani kama kidonda ndo kibichi.
Kwake.
Kidonda. Hiki kidonda kibichi. Maana unajua nyuki. Mambo ya kimataifa.
Watu malize. Unasemaje mara mwisho?
Mimi niko pale pale. Tuhamasike washabiki wa Yanga. Hawa wengine tuachane nao. Maana tunaposema tusapoti, mimi nimejitolea kusapoti, kwa mwingine atasema mimi siwezi kusapoti, kwa kila mmoja na akili yake.
Amesema na support isipokuwa jezi havai.
Yeye sasa, manake yeye. Mimi msimamo wangu uko pale pale. Hao wanaosema sijui engineer, sijui engineer. Huyo engineer sasa hivi manake ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Kama sikosei, ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Mpaka yeye Simba anamsimamia. Kwa manake engineer, waposema engineer ana haki ya kuwa engineer. Yaani jina la engineer sijui nani alimpa engineer.
Nikurekebishe hapo.
Manake nirekebishe hapo.
Kipindi engineer anaenda kule kugombania hiyo, kuna mwamba alikuwa hajaenda.
Ambaye ni nani?
Unamjua.
Nani Mangungu?
So Mangungu? Hebu mtaje tena, hebu mtaje mwingine.
Anamdharau. Umeona anamdharau
Wewe si shabiki wa Simba?
Bana, sikiza kwanza.
bosi wake.
Kuna vitu vingine wanatakiwa tusiongee sana. Sawa, usitaje Mangungu. Hebu taja watu wenye akili zao kwanza.
Mangungu hana, umeona?
Mtaje.
Manake Mangungu hana akili.
Hebu mtaje kwanza. Mimi siwezi kuweka vitu na mimi siwezi bana wewe huyu
Mangungu, umeona bwana mkubwa? Umeona? Maana hapo sasa engineer na Mangungu, maana anamjua engineer nani? Sasa hivi anakuambia ataja watu wenye akili zao, maanake Mangungu hana akili.
sasa wewe katika watu wenye akili zao taja, mbona mnataka kusema hebu mtaje mwingine.
Mangungu. Umeona sasa?
Hayo mimi sio maneno yangu, mimi sipo kwenye mjadala.
Mwenyekiti wao.
Wewe huyu mwambie. Hebu wewe mtaje, umemtaja Mangungu, mtaje mwingine.
Wameonyesha nani?
Try again.
Huyo mwamba alikuwa hajaenda.
Kwa nini hajaenda muoga?
Yaani alikuwa na kuna vitu
Sasa yeye mwenyekiti wa vilabu anatoka wapi yani?
yeye mwenye kwa kuwa ile nafasi zinatoka kwa watu wote. Kila mtu ana noti zile. Umeona? Siku ambayo itakuwa tayari aende kule alikuwa ana mambo yameingiliana. Na ilikuwa sasa hayo ni mambo ya nishakwambia mambo yameingiliana.
Yapi?
Na ilitakiwa yule haende, lakini sasa kama wanaweza kusogeza siku mbele wakasema haiwezekani. Na yule bwana kelele ikabidi yeye alivyoona fursa, inapotoka fursa akaitumia, ndio hiyo ikatumia. Lakini wakisimama one to many, huyo kaenda lini mjini? Ndio kwanza kaenda mara moja tu hiyo. Tayari gani keshaenda sana mjini, yani mjini kule kafu, yani kama kwenda zake kwenda ni mali watu na kurudi. Umeona? Kwenda yeye bwana tayari gani kwenda kafu ni kama mali watu na kurudi. Kwa hivi vitu kwake ni vya kawaida. Huyu yeye kaona hapa huyu mwamba hayupo. Ndio hapa hapa. Katumia fursa.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba na Yanga. Kimefurahisha sana. Tutakuwa na mjadala mwingine, ngoja ili lipite kwanza, afu hawa jamaa hawa wana bato yao tatafuta, watapiga nao story. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye unafuatia Like Media, subscribe na kucomment, na kuwa ni sehemu nzuri sana kufanya hivyo. Chao.